Kwa sababu unajua Ujerumani ni mbali. Akaniambia nitaomba Mungu usichelewe. So jana kama saa 10 hivi nilimaliza hiyo kazi kule Ujerumani, lakini sasa nikaanza kufikiria sasa ule mjamaa ananingojea. Na wana AIPCA wananingojea. Sasa mimi huyo mbio kwa airport. So nimefika saa 12 hapo, nikasema lazima nikuje katika hii mkutano tuanzishe Archdiocese ya Central Western pamoja. Mimi nataka wakati historia itaandikwa siku ya kuanzisha kwa Central Western, hata jina yangu iandikwa hapo. Kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa William Ruto, alikuwa hapo siku hiyo. So mimi nimefurahi sana and it is up to a good start. Nataka niwaambie, najua tuko hapa watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, lakini niwaambie watu wa Nyeri, asanteni sana kwa imani yenu. Asanteni sana kwa yale yote ambayo tunaungana kufanya kama wananchi. Mimi nataka niwatie imani. Mungu hawezi kukupatia kazi yenye anajua huwezi. Mungu anakupimia ile kazi anajua utaweza. Saa zingine tunapata matatizo kwa sababu watu wanakosa imani. Watu wanakosa imani. Lakini neno la Mungu ukisoma Wakorintho wa pili mstari wa 5-7 inasema we live by faith, we don't live by sight. Sio kwa kutizama, lakini kwa imani. And that is why AIPCA is moving, because you trust God. Mnaamini Mungu. Na mimi pia tumeaminia Mungu hii Kenya. Hii Kenya tutaibadilisha iwe ni mahali ambapo tunafaa sisi wote, watoto wetu tuwapangie ajira, Kenya inawiri, Kenya iende mbele. I am confident we are going to make this nation great. Na mapenzi ya Mungu sio mapenzi ya binadamu. Tutapanga hii maneno mpaka ikae mzuri. Na mimi nataka niwaulize viongozi wote, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, kwa sababu Mungu hajafanya makosa akatupanga vile ametupanga. We want to walk together towards the destiny of our nation. Na Mungu atatujalia tutafanya hivyo na tutafaulu tukiwa pamoja. Najua tulipata matatizo wiki iliyopita hapa Endarasha, na gavana amenieleza tulituma msaada wa serikali. Amesema kuna sehemu kidogo imebaki ya upungufu. Huyu mjumbe wa pale Bwana Wainaina yuko hapa. Kwa wale watoto ambao waliteketea katika moto, tutapanga mazishi yao na wazazi wao. Wale vitu yao ilichomeka, gavana ameniambia kuna wanafunzi karibu 140 hivi. Kwa hivyo Bwana Wainaina, wewe ndio mtu yetu ya mkono ya pale. Kama mbunge wa pale Kieni, nitakutuma tena leo na shilingi milioni 2 ununulie wale watoto wote wale vitu yao ilichomeka nini, masanduku, nguo nini, ndio watoto wetu warudi shuleni tuweze kusonga mbele pamoja. Mimi vile vile nitatafuta huyo Bwana Kinyua ambaye ni mtu ambaye alitengeneza hiyo shule na anasaidia watoto wengi. Baada ya investigation kukamilika, tuone pia vile tunaweza kusaidia hiyo shule ndio iweze kutupatia nafasi ya kufundisha watoto wetu. We want every child kusoma. Baadaye mwaka huu Disemba Pia tumekubaliana ya kwamba tutaajiri walimu wengine 20,000 ya kufundisha watoto wetu katika taifa la Kenya. So tutazidi na kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza sisi wote tuweze kutembea barabara ya umoja, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sisi hawa wananchi, umesikia askofu, walisimama mbele ya madhabahu wakatuombea, na walituombea tupate nafasi ya uongozi, na hiyo nafasi ya uongozi Mungu ametubarikia tumepata. Nafasi ambayo iko sasa yetu kama viongozi ni kujenga taifa letu, kupanga maendeleo ya barabara, ya maji, ya shule, ya elimu, ya mahospitali, ya ajira ya vijana wetu, mambo ya housing, mambo ya markets. Hiyo mipango yote hapa Nyeri tunajenga soko mpya 11. Nne tayari, moja karibu 90%, ingine inaendelea. Hapa Nyeri mpango yetu ni first 5,000 houses. Zingine ziko hapa, zingine ziko katika mpango yetu. So hiyo mpango yote. Maneno ya 2027, tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka 3. Hii miaka 3 haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi. Ama namna gani jameni? Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine? Si unapanga kwanza vile ya kufanyia kazi wananchi. Tupange maji, tupange stima. Nikiongea hapa, PS wangu ya stima yako hapa, Bwana Wachira. Huyu Bwana Wachira nimewaambia hapa Nyeri katika awamu ya kwanza ambaye program inaendelea saa hizi, nyumba 10,000 mpya tuweke stima. Kufikia Disemba tutaongeza milioni 575 ingine, nyumba zingine 10,000 kutokea Januari tukisonga mbele. Hivyo hivyo na mipango yale mengine yote. That is what we must let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo ingine utadu, si utakwama hapa katikati. Tafadhali nawaomba viongozi, sisi wote ni jeshi moja, si ndio? So nawashukuru sana na ndugu zangu, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sasa tumeambiwa ya kwamba sisi sasa wana AIPCA tuko tunajenga headquarters, si ndio? Si mmesikia ile mpango imepangwa? Inasemekana plot ni 10 million, imelipwa milioni 1. Mimi nafikiri wengi wenu mlikuwa mnafikiri ati mimi ndio naambiwa. Hapana, ni nyinyi. So, na unajua kama nyinyi ni wasomi wa Biblia, inasema anabarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. So kwa sababu sitaki tunyang'anyane baraka ya kutoa, mimi nitatoa kidogo, alafu ndio watu wengine wapate nafasi ya kutoa pia, ndio wabarikiwe. Ama namna gani? Ama mnataka mimi nitoe yote alafu nyinyi mubaki bure, mtabarikiwa namna gani? Kwa hivyo askofu, kwa sababu mimi ni member sasa by association wa hii kanisa.
So kwa ile plot ambayo umesema, mimi nitatoa milioni 5 ndio nibakishe ya hawa watu kutoa, ndio hata nao wabarikiwe, si ndio? Sasa wewe Kahiga utafute kitu ndio ubarikiwe. Wewe DMM tafuta kitu ndio ubarikiwe. Nyinyi wote ambayo tumeketi hapa, kila mtu atafute kitu ndio apate nini? Ndio usiwe unalalamika mbona ule amebarikiwa na wewe hujabarikiwa, ni kwa sababu hukutoa kitu. So na kila mmoja wetu hapa, si namna hiyo? Alafu pale pia kwa ujenzi, Askofu wa Ng'ombe ni rafiki yangu huyu, Bernard Maina, huyu mtu ya Kiamavara ni mtu yangu pia, na sasa ndio nasikia ndio chairman ya hii Archdiocese yetu. Mtanifuata tena niwatafutie milioni nyingine 5 ya kuanzisha ujenzi wa kanisa pale, si ndio? Si imesemekana inatakana milioni 30. Sasa ile imebaki, kila mtu mgawane mgawane, ndio tubarikiwe sisi zote. Ama namna gani nyinyi wazee? Mimi naona wazee hapa mnakaa tu, eh? So wana AIPCA, mimi nimefurahi sana. Asanteni sana kwa kutupokea hapa Nyeri. Asanteni sana kwa bidii mnayofanya. Mimi nataka niwahakikishie, we will not let you down. Tutahakikisha ya kwamba majukumu mmetupatia tutayatekeleza na tutahakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mkirudi nyumbani, jameni, msalimie watoto wenu na familia zenu na makanisa yenu na Wakenya wale wengine wote. God bless you. Mwathani amurathime.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais.
Haya, sorry, sorry, sorry. Niko na viongozi wengine sijawaonyesha hapa. Niko na watu ambao nafanya kazi na wao. Okay. Niko na Moses Kuria ambaye ni advisor wangu, yuko hapa, anafanya kazi kwa ofisi yangu sasa. Niko na Alex Wachira, huyu Alex Wachira ndio PS wetu wa mambo ya stima. Niko na Mama Biako hapo, huyo ndio PS wangu wa mambo ya correctional services. Niko na Mrs. Wang'ombe, huyo mama ndio ananisaidia kama PS. Na jameni, niko na MCAs, tuko na MCAs. MCAs, simameni niwatambue. Hawa ndio watu wangu wa kijiji, wale watu wana, oh, wengine, la. Bas, niko na MCAs wote. Mpaka mwalimu yuko pale, leader of majority yuko pale, hawa wadosi wote. Wapigeni makofi jameni. Pole governor alisahau kidogo, lakini alinituma nitambulishe MCAs. Lakini wewe governor utaniangalia kando kwa kukufanyia hiyo kazi. Bas, asanteni sana, God bless you.
Mheshimiwa.